Mtazamaji, leo tunaangalia mambo kadha wa kadha ndani ya NTV Sasa, lakini kikubwa zaidi bila shaka ni swala zima la BBI, ripoti ambayo inatarajiwa kukabidhiwa Rais Uhuru Kenyatta rasmi hapo kesho. Yapo mengi ambayo yamezungumzwa na wanasiasa, lakini pamoja na yote tunaangalia taswira ya taifa, tuko wapi kama nchi kwa sasa, na utakumbuka kama tulivyotangulia kusema takriban watu zaidi ya 40 wamepoteza maisha katika maporomoko ya udongo katika eneo la Pokot Magharibi. Mvua inaendelea kunyesha vile vile imesababisha uharibifu mkubwa katika maeneo mengi humu nchini, na swali kuu ni je, tumejifunza nini katika matukio haya ambayo yanatokea miaka nenda miaka rudi kama taifa? Hapa studioni na wageni ambao tayari wamefika. Karibu na mimi kabisa hapa ni Cynthia Mutere ambaye ni mwanasiasa na ni mchambuzi vile vile wa masuala ya kisiasa na masuala ibuka. Pamoja naye ni Mheshimiwa Didmus Barasa ambaye ni mbunge wa Kimilili.
Asante kwa mwaliko.
Karibu sana. Naona kofia kimerudi. Karibu tena. Na mwisho kabisa ninaye Mheshimiwa Gladwell Cheruiyot ambaye ni mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Baringo. Kama kawaida huwa ni fahari na shani kubwa kuwa nawe hapa studioni. Na moja kwa moja tu nitaanza na wewe Mheshimiwa Gladwell. Matukio ya Pokot Magharibi, wewe umeyapokeaje kama kiongozi?
Swale, haya mambo ni ya kusikitisha sana kwamba tumeweza kupoteza watu wengi sana, mnamo kati yao ni watoto, na ni jambo ambalo kama nchi hatukutarajia. Nimewaonea huruma jamii ambazo kweli wamewekwa kando kwa sababu ya maji. Tunajua maporomoko haya ya ardhi si mambo ambayo mtu angeyatarajia, lakini ningesema kwamba kama wale ambao wanatuambia watabiri wa hali ya anga, kama wanatuambia kwamba kuna mvua bado unaendelea ambao ni mvua mkubwa, ni mzuri kwamba sisi kama viongozi ama wale wanahusika waende sehemu ambazo tumezoea nchi hii zikiwa zinaporomoka, ili waweze kuona kwamba watu wanapata usalama wao, waambiwe mapema au wahamishwe mapema ili wasiweze kupata shida kama hayo. Tunakumbuka kama wakati mwingine tuliona pale Elgeyo Marakwet kulikuwa na shida kama hiyo, na sehemu zingine nyingi nchini, hata huku Mount Kenya tuliona mambo kama haya, na ni aibu kwetu kama nchi, Bwana Swale, iwapo kila mwaka kwa mambo ambayo ni ya kawaida tunapitia janga ambazo zinafanana tu, kama ni maji kubeba watu, kama ni maji kufurika kwa ni mambo ambayo yanafanyika kila wakati, na mara mingi huwa mimi najiuliza disaster preparedness department kazi yao huwa ni nini? Kwa sababu hiyo department wenyewe wamekuwa disaster. Manake sasa wana prepare budget inawekwa, wanapewa pesa, hii fedha wanafanyia nini iwapo hawawezi tayarisha watu kwa disasters ambao zinakuja?
Mheshimiwa Barasa, kimsingi kinachofanyika hapa ni kufeli kwa baadhi ya taasisi zetu ambazo nyinyi kama wabunge ndio mnafadhili kupitia bajeti na mambo kama hayo. Hamuoni kwamba pesa ambazo walipa kodi wanatoa kwa taasisi kama zile za kudhibiti na kushughulikia majanga haya ya kitaifa zinakwenda tu pasina nyinyi kufuatilia utendakazi wa taasisi kama hizo
Unajua, kawaida majanga yanapotokea ama yanapokumba nchi, mbali na kuleta madhara kwa wananchi, vile vile pia inapatia nchi fursa ya kutathmini chanzo cha madhara kama hayo na pia serikali ibuni katika siku zijazo.
na jinsi ya kukabiliana nayo katika siku za usoni?
Sitarajii kwamba tumekuwa na majanga kama haya ambayo yamekuwa yakitokea, lakini wale ambao wana majukumu ya kufanya uchunguzi ili watathmini ni sababu gani barabara kama hiyo mto ukavunja kingo zake, wale ambao wanafaa watathmini labda uwezo wa zile dikes ambazo zimejengwa kwa kudhibiti mvua, maji nyingi yale ya mvua. Lakini uchunguzi ulikuwa ufanywi. Saa hii nchi yote imeelekeza misaada kwa wale ambao wameathirika, lakini haifanyi lolote kuhakikisha kwamba labda sehemu zingine zile ambazo hazijaathirika na pia zina uwezo zikaathirika mvua kama hiyo ikinyesha kule, unakuta kwamba tunazembea katika kazi. Kwa hivyo ile ambayo nataka na kuona ni kwamba tunataka tuone kwamba ripoti ambayo imetolewa ambayo inaonyesha ni sababu gani ambazo zilikusudiwa madhara kama hayo yakatokea, na ni ipi mipango gani ambayo serikali imeibuni na kuitilia maanani kwa kipindi fulani ili kuhakikisha kwamba majanga kama hayo hayatokei tena katika nchi ya Kenya sehemu zote zile zile.
Kwa mfano sisi hapa nakumbuka miaka kadhaa iliyopita kulikuwa na fedha ambazo zilitengwa kwa ajili ya kushughulikia maeneo ambayo yalikuwa yanakumbwa na mafuriko, na serikali za kaunti zikawa zimeagizwa kutumia fedha hizo wakati kunakuwa na matatizo kama haya. Hizo fedha zilikwenda wapi?
Zile fedha ambazo wanasema kwamba wamezitumia, ukienda katika vitabu zao kukagua, utakuta kwamba kuna mpangilio ambaye imeweza kufadhiliwa na hizi pesa, lakini kile ambacho kinafaa sisi tufanye kama nchi ni kwamba tuangalie zile fedha zilivyotumika, majanga mangapi ambayo yametokea, sababu mipangilio mzuri ni ile ambaye inazuia ama ina reduce the number of emergencies casualties ambayo imetokana kulingana na zile ambazo tulikuwa tumekusudia kufanya. Na si tu katika majanga hayo peke yake, ukiangalia kama pia ajali za barabarani zimekuwa nyingi sana, nyingi zaidi. Kuna serikali imetenga hela nyingi kupitia kwa NTSA kujaribu kuweza kupunguza ili ajali za barabarani, lakini ukiangalia kwamba kila siku ajali badala ya kupungua zinaongezeka. Hii inamaanisha kwamba mipango ambayo serikali inaibuni, mipango ambayo taasisi tofauti zinabuni ni mipango ambayo imefeli, ambayo haifanyi kazi, na kuna uwezekano kwamba waweze kuketi chini wa review zile interventions ambazo zimekuwa kwa muda mrefu hazifanyi kazi.
Tunaposema serikali imefeli na taasisi zimefeli, nyinyi kama wabunge ambao ndio wabuni, watengenezaji sheria, watungaji sheria bungeni, nyinyi kwa upande wenu pia mmefeli katika kutunga sheria ambazo zinaweza zikashinikiza hawa viongozi ndani ya serikali kufanya majukumu yao.
Unajua, sisi kama wabunge wa kitaifa hatuna majukumu makubwa sana katika mambo ya kukabiliana na majanga. Unapoangalia kwamba
Lakini sheria zinazotumika, kwa sababu kila kitu kinafanyika kwa mujibu wa sheria.
kukabiliana na majanga ni function ya serikali za counties, na tayari sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wana pesa za kutosha za kubuni, za kushughulia maneno kama hayo. Mimi mwenyewe nakaa katika kamati ya usalama wa kitaifa na najua kuna mswada wa kubuni bodi ya kupambana na majanga, bodi ya kitaifa ya kupambana na majanga, na tumekuwa na mvutano na magavana hasa katika responsibilities, kazi yao itakuwa gani, kazi ya national government itakuwa gani. Kwa hivyo tumekuwa na ile kizungumkuti ya kujaribu kuelewana responsibilities ya serikali county government itakuwa ni gani na responsibilities ya hiyo bodi ya kitaifa ya kupambana na majanga itakuwa ni gani. Lakini najua kwamba hivi karibuni tutaweza kuwafikiana na ile sheria ipitishwe ili tukuwe na bodi ya kitaifa ambayo kazi yake itakuwa ni kutathmini mambo ya mbele, mambo ya majanga na kujaribu kubuni mipango kabambe, mipango maalum ile ambayo itazuia majanga haya yasitokee.
Kwa masikitiko makubwa Cynthia, ni kwamba kauli kama hizo na istilahi kama hizo ambazo anazitumia Mheshimiwa Didmus hapa, mipango kabambe, mipango mizuri, inaishia tu katika karatasi na mwisho wa siku Wakenya wanapoteza maisha.
Kwanza Swale, wacha nitumie huu fursa kutuma rambirambi zangu kwa zile jamii ambazo zimeathiriwa, hasa kule West Pokot, Turkana, penye tumeona watu karibu 40 mafamilia watu wamekufa. Mimi kutoka Budalangi najua uchungu wa kuwa na mkasa wa mafuriko, kwa sababu miaka nenda miaka rudi Budalangi imekuwa pale pale kwa kuathiriwa na mafuriko. Lakini mwaka huu hatujapata maafa vile tulikuwa na mafuriko ndio, na Ministry ya Devolution nafikiri penye sasa disaster management iko, kwa sababu tulikuwa na CS Eugene Wamalwa wiki iliyopita akitembelea kaunti ya Busia, wenye walikuwa wameathiriwa sana ni watu kutoka Teso North, eneo ambayo haikuwa na hii jangwa ya mafuriko hapo awali. Najua Malaba South Ward, Malaba Central Ward waliathiriwa sana. Sasa tukisikia mipango na maneno mazito mazito yanasemwa, lakini hapo chini kwa ground vitu ni tofauti sana, vitu ni tofauti sana, kwa sababu sasa ni chakula tu ambao wanaleta.
Vitu ni tofauti sana.
Watu wamepanda shamba zao ambayo inaweza kuwalisha miezi 6, mwaka, lakini wakiathiriwa sasa serikali inaleta gorogoro moja ya mchele, ya unajua chakula labda ya wiki moja, alafu baadaye hapo nini itafanyika? Sasa tukisikia haya maneno mazito mazito, watu wanataka lasting solution, kwa sababu hii ni mkasa ambao inakuwa mwaka nenda mwaka rudi.
Tukiangalia miezi kadhaa iliyopita tulikuwa tunazungumzia baa la njaa katika maeneo ya kaskazini mwa nchi, Turkana, Marsabit na kwingineko.
Naam.
Leo kaunti hizo hizo ambazo tumekuwa tukizitaja pia zinaathiriwa na mafuriko na maporomoko ya udongo. Wapi tunakosea kama nchi?
Kosea kwa preparedness kwa sababu tunaanza kusikia vitu kama mipangilio ya kuweka bao ya maji, hizi dams ziko fasi ambazo hazijaathiriwa vile, na hizi eneo sasa zenye zimeonyesha kuna mafuriko mengi wakati wa mvua, Garissa, Wajir, Turkana, Hapo ndio penye labda tungefikiria kuweka hizi madamu nyingi ambazo tunasikia pesa zinaenda pale na hatujui pesa zimefanya nini. Tunasikia tu kashfa ya Arror Dam, sijui dam gani. Hapo ndio mipangilio ingeanza kwamba tuweke mipangilio ya kuweka hizi damu, ndio kama kuna kiangazi watu wanaweza kutumia hii maji. Na kuna maji mengi sana. Ukiona maji imekuja yenye inafanya mkasa kama huo, ni maji ambayo inaweza kutulisha karibu mwaka na kutumika kwa irrigation. Sasa National Irrigation Board pia inafaa kuangalia eneo kama hizi ambazo zinaweza kupata msaada kutoka serikali kwa kuona mipangilio ya kujenga dams kwa eneo hii.
Mheshimiwa Gladwell, wengi wanasema kwamba haya yote yanatokana na serikali kutotaka tu, au nyinyi viongozi, haswa viongozi wa kisiasa, kutotaka tu kuwawezesha wananchi. Manake kama haya maji yangekuwa yanahifadhiwa kwa ajili ya matumizi ya siku za baadaye, ni kwamba hizi kaunti ambazo zinaathirika mara kwa mara na baa la njaa na kaunti ambazo baadaye zinakuja zinaathirika na mafuriko, zikipata maji zitaweza kujilisha, kusimamia uchumi wao, na nyinyi hamtapata fursa ya kwenda kuwarubuni na kuwatapeli wakati wa kutafuta kura, na hilo ndilo leo hamtaki lifanyike, ili wananchi waendelee kubakia maskini, waendelee kuwategemea zile senti kidogo kidogo ambazo mnatoa wakati wa kutafuta kura. Ni kweli?
Swale, mwanzo utoe jambo la kusema tunawatapeli, manake sasa
Kwa sababu huko ni kuwatapeli wananchi.
hatuwatapeli sisi, twaomba kura sisi.
Wakati unaahidi kwamba utarekebisha maisha ya watu na miaka mingine ijayo, miaka 5 baadaye, bado watu wanalilia matatizo yale yale.
Yeah.
Huko ni kuwatapeli wananchi.
Nataka kutetea viongozi na kusema katika ile hali ya kuomba kura, mtu anatembea peke yake, labda akipeana promises zake mwenyewe, alafu baadaye labda anakuja kuonekana kwamba hajayatimiza. Kuna mengine yanapita kwake, hawezi fanya akiwa peke yake, inahitaji inclusion ya government.
Kwa nini unaahidi kama unajua huwezi kutekeleza?
Unajua wakati mtu wengine wakitembea, Bwana Swale, wanakuanga hata wachanga akilini kwa siasa, manake sasa wajui mbele kukoje. Inakuwa baadaye sasa wanaona ala, kumbe nilisema nitachimba bwawa hapa, na kumbe ni jambo kubwa sana ambalo hata hana fedha hizo.
Huko ndiko kutapeli sasa. Ndio maana kutapeli.
Kwa hivyo nasema kwamba serikali iko na nia nzuri. Ikiwa serikali haikukuwa na nia nzuri, hawangekuwa wameketi chini wakabuni taasisi, kisha tukaweka bajeti, tukaweka pesa, tukasema taasisi hizi zifanye kazi. Sidhani kwamba ni vyema tukisema serikali haina nia nzuri kwa wananchi wake. Serikali iko na nia nzuri kwa wananchi wake. Ni shida tu ni kuwa, Bwana Swale, nchi hii, nitasema pole kwa kusema hivyo, ni kwamba yale tunasikia yamepita tukiwa wadogo mpaka wasai, tukija tukiambiwa kwamba Kenya hii tuko wazuri sana kwa kuandika makaratasi mazuri, kwa kuketi kwa mabodi zetu kutengeneza mambo, lakini kutekeleza ndio shida yetu mahali iko. Katika hali ya kutekeleza pia tunaingiliwa na mambo ya ufisadi, tunaingilia na mambo ya ubinafsi, na hii imeathiri sana maisha ya binadamu. Usema ukweli, nchi sehemu kama Baringo, pia nilikuwa hapa wakati mwingine nikiongelea njaa ya Baringo County na sehemu zingine ambazo zilikuwa zimeathirika, ni kwamba Baringo shida yetu sisi kweli ni maji. Na shida ingine ni kuwa wakati unanyesha maji inatusumbua, kwa sababu pale ni nchi ambayo ama mchanga ambao hauna miti ya kutosha ama miche ya kutosha ya kusimamisha maji. Kwa hivyo maji yanatiririka kutoka kwa milima zile zinakuja chini kwenye watu wanaishi, kisha inaanza kuwabeba. Ikiwa kwa ukweli tukiwa tunataka kusaidia wananchi vile umesema, tukiwa na mpango mzuri kama sasa umesikia bwawa ambalo lilikuwa pale Marakwet pale juu, Elgeyo Marakwet. Hilo bwawa lilikuwa linakuja kuchota maji pale chini, isaidie watu wa Baringo na isaidie watu wa Marakwet. Hiyo ingetusimamisha, ingesaidisha shida kubwa sana. Upande wa Marigat kwa mfano, kwa Baringo County, maji yale yanapita pale Swale wakati wa mvua, ukiangalia hautaamini.
Wewe ni kiongozi katika kaunti hiyo, umefanya nini labda
Yes, mimi ni kiongozi katika kaunti hiyo, na hata nilikwambia siku moja tumebarikiwa sisi, CS anatoka Baringo na ni wa maji.
Ndio.
Mimi nikiwa women rep, ofisi yangu haina fedha za kufanya chochote kuhusu kuchimba bwawa ama lolote. So siwezi as a person mimi mwenyewe kwenda pale na kusema sasa leo tengenezeni hapa, ni jambo la serikali, executive government. Na sisi ikiwa kuna idara ambayo imepewa bajeti Kubwa kwa serikali hii. Baadhi ya hizo wizara ni wizara ya maji. So tunahitaji tu wakati wanaenda kufanya kazi kama kuchimba bwawa, wakuwe waaminifu na waangalie ile. Unajua shida tena Swale, ndio tunasema tunakuja kwa BBI. Ndio sisi tunasema kama wabunge tungehitaji BBI ilete wabunge, waziri kwenye bunge. Manake hata sisi sasa kuwafikia wale, hata kuambia mahitaji ya wananchi imekuwa shida. Katika hali ambao viongozi wa kisiasa na executive wakutane kuongelea mambo ya wananchi, na sisi ndio representative ya watu, inakuwa ngumu kupatiana wazo kama hilo sasa ambalo niko nalo.
Tutakuja kwa hilo la BBI, lakini nataka tuangalie, pengine hatujaweza kufahamu kwa undani ni kiasi gani wananchi wa West Pokot wanaathirika na yale ambayo yanatokea kwa sasa.
Ni kiasi kikubwa.
Nataka tutazame taarifa hii, labda tukiendelea kuzungumza hapa tutakuwa tunaelewa hasa ni nini tunazungumzia, manake wakati mwingine tunazungumza tunatoa maneno mazito mazito bila ya kuelewa hali halisi ya mambo ilivyo. Lois Wangoi na taarifa ifuatayo.
Asante.
La Nyarkulian ni miongoni mwa maeneo tatu yaliyoathirika pakubwa na maporomoko ya ardhi yaliyopelekea vifo vya watu wengi. Katika sehemu hii, udongo kutoka milimani ulishindwa kustahimili mvua kubwa na kuporomoka. Hamna kilisalimika kuanzia binadamu, mifugo na hata nyumba.
Mkasa ambao umetukumba upande huu ni ajabu kabisa, kwa maana tangu tuzaliwe hatujasikia upande huu kuporomoka. Hata mababu zetu hawajawahi tueleza kwamba uliporomoka wakati mmoja.
Wenyeji wanatueleza maboma matatu yaliyokuwa hapa yalifunikwa na maporomoko ya ardhi na wote waliokuwemo waliaga dunia.
Hii mkasa imetanda kwa area yetu ya Nyarkulian, tumepoteza watu.
Kufuatia mkasa huu, kijiji cha Nyarkulian kimesalia mahame. Wenyeji wanatueleza hali ni hiyo hiyo katika vijiji vya Parua na Mwino.
Ilikuwa ikinyesha hata juzi, mporomoko huu ukiendelea, shughuli za kuokoa watu ilikuwa ngumu, kwa maana mvua pia ilikuwa inanyesha.
Kulingana na uongozi wa Pokot Magharibi, majeruhi 14 wanaendelea kuuguza katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria, huku juhudi za kuwatafuta watu wengine 22 wasiojulikana waliko zikiendelea.
Huko tunasikia watu hawajapatikana, na sisi upande hatujaenda mbali sana, kwa maana bado tuko na hiyo hofu, hatujaweza kuhimili hiyo hali ama kustahimili hiyo hali yenye tulipatwa nayo na msiba huu.
Kwa sasa wenyeji wa maeneo yaliyoathirika na maporomoko ya ardhi wamekita kambi katika shule tofauti kwa kuhofia maisha yao, kwani mvua kubwa bado inaendelea hapa.
Mebeba watu yote, mebeba manyumba, mang'ombe, hakuna kitu cha kukula, hakuna nini, hakuna mahali pa kutembea, hakuna vitu ya kulalia.
Kibaridi hapa ni kingi na mara kwa mara kina mama huwaandalia wana wao chai huku wakiomba msaada wa vyakula na bidhaa nyingine. Maporomoko haya ya ardhi ambayo yamepelekea vifo vya watu wengi yameweza kuleta hali ya taharuki katika kaunti hii. Sasa wenyeji wengi wanaanza kufunga safari wakiogopa athari za mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa hapa. Lois Wangoi, NTV, Nyarkulian katika kaunti ya Pokot Magharibi.
Naam, shukran sana Lois Wangoi. Tunajaribu kumtafuta gavana Lonyangapuo wa kaunti ya Pokot Magharibi kuweza kufahamu tu nini kinaendelea kwa sasa, lakini kabla hatujampata kwenye line ya simu, labda tu nikije kwako sasa, manake yamefanyika yaliyofanyika. Tunaona mvua kubwa inaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali humu nchini. Tumeona katika eneo la Taita Taveta vile vile tumeshuhudia maporomoko, ingawa bado hakujatokea madhara makubwa, lakini tayari kengele ya hatari hiyo imepigwa. Katika maeneo ya kati mwa Kenya tunajua hili ni jambo ambalo hutokea mara kwa mara. Mheshimiwa Didmus, tunaelekea wapi kama viongozi wa kitaifa, kama viongozi katika bunge la kitaifa?
Ni jambo la kusikitisha kwa sababu tuna kikosi mzima cha utabiri wa hali ya hewa
Na kinatoa taarifa kila siku. Hata kabla ya mvua hizi Meti ilikuwa imetoa taarifa,
na serikali ina jukumu, ina mamlaka ya kuwahamisha watu kwa nguvu baada ya kupata taarifa Kutoka kwa utabiri ya hali ya hewa kwamba mvua kubwa inahitajika katika sehemu fulani, na wale wadadisi wa masuala ya majanga, wale ambao wana katika pilika pilika zao za kupima na kuangalia na kutathmini areas ambazo zinaweza athirika, na kwamba wale watu wahamishwe wapelekwe sehemu nyingine chini ya ulinzi wa serikali ya kitaifa na pia ile ya macounties. Lakini hiyo haifanyi.
Unaposema serikali, Mheshimiwa Baraza, wewe uko ndani ya chama tawala cha Jubilee ambacho ndicho chama kinachoendesha serikali sasa hivi. Unachosema ni kwamba nyinyi mmefeli kama viongozi katika serikali?
Unajua nyinyi wanahabari huwa mnakosea na mnatoa taarifa ambayo ni mbovu. Mimi ni mbunge, nimechaguliwa katika tikiti ya chama cha Jubilee, chama ambacho kiliunda serikali, lakini mimi hakuna tofauti yangu na Mheshimiwa Gladwell ambaye alichaguliwa kwa chama ya KANU na wale wengine wa ODM.
Wewe si mwanachama, kiko madarakani. Chama chako kiko madarakani, mheshimiwa.
Ya, lakini unajua
Viongozi wa chama chako ndio wanaendesha nchi, Mheshimiwa Didmus.
kuna ugavi wa mamlaka. Kuna ugavi wa mamlaka katika katiba ya Kenya. Kuna mamlaka ambayo yalipewa bunge na kuna mamlaka ambayo yalipewa executive ambayo inaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Mimi mwenyewe tangu nichaguliwe nimekutana na Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni party leader wangu pengine mara mbili tangu nichaguliwe kama mbunge. Yeye anaendesha shughuli zake za uendeshaji wa mambo ya serikali na wale mawaziri wake ambao wengi wao hata si wanasiasa. Kuna wengine ambao hata mimi nimekwenda katika ofisi yao kuwaona, inakuwa ni vigumu. Kwa hivyo tunaona labda pengine tukiregesha ile hybrid system.
Kila siku nakuona kwa mfano ukiwa na naibu rais katika heka heka zenu za siasa. Hauwezi kutumia ushawishi ulionao wa kirafiki hata kutetea watu wa taifa hili, mheshimiwa.
Ndio natumia ule urafiki nilionao, lakini unajua eneo bunge ambalo mimi nawakilisha ni eneo bunge la Kimilili. Kwa hivyo linapokwenda katika serikali inakwenda kuangalia masuala ambayo yanawahusu watu wangu, sababu unajua kila eneo bunge lina mwakilishi wake. Kuna ile overall responsibility.
Ukweli useme zaidi ya kwamba wewe ni mzaliwa wa Kimilili, lakini wewe ni mwana Kenya.
Mimi ni mwana Kenya, lakini kama ni masuala ya kupitia sheria, labda kuhakikisha fedha zimepelekwa katika maeneo pale mengine, pale tunafanya kama sisi wabunge wale wa kitaifa. Lakini ninapokwenda katika ofisi ya serikali, cha kunipeleka kule ni mambo ambayo yanawahusu watu wangu wa eneo bunge la Kimilili.
Unakwenda kuulilia watu wako, bila shaka wabunge wengi.